Yaani wewe mwanaume wewe una tabia mbaya. Umeenda umejizurulisha huko muda wote, sasa hivi unarudi hujabeba chochote mikononi mwako. Hivi huu mzigo nikikupa utaweza kutembea nao wewe? Yaani tu unasema nimekuja mimi hapa, sijui sijakukuta, unitafute mimi mtoto mdogo. Wewe ulikuwa na ya kwako tu unayafanya.
Da, da, da. Yaani ungekuwa unajua changamoto unazozipitia mimi. Tena hasa niliyoipitia leo. Haki ya Mungu. Ungekuwa unacheka kama ibilisi vile labda kaona upepo. Umeshaelewa sijui? Yaani mimi mwenzako leo umenituma embe, nimekwenda kule nakutana baba Shabani kanitia ngumi ya usoni. Hey, kijicho hiki kinafanya pwiku pwiku pwi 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 pwi, yaani kinapwita. Lakini mimi nikasema hapana, bado napambana. Nikaenda genge lingine kule Bonyokwa kule chini. Nikamkuta muuza genge kavaa nguo nyeusi anamwaga usembe kwenye genge lake. Nikasema jamani, wanapambana katika huu mtaa. Nikasema sinui embe kwa sababu unaweza ukazaa mtoto mchawi. Sijachukua pale. Nikatoka narudi nyumbani, ndo naambiwa wewe sijui wewe unanitafuta mie ukaondoka. Nimehangaika, kijasho kinanitoka, kijasho chembamba na kutafuta wewe. Narudi nyumbani umeweka tumbo lako umetulia tuli, unaanza kunisema mimi, unaona mimi ndo nimekosea. Why did you not, mke wangu? Sisikie. Mimi sitaki kugombana na wewe. Mimi nakupenda sana. Wewe tulale. Kesho mimi mapema asubuhi naenda zangu stilio pale na kiroba cha kilo 25 kile. Naenda kununua maembe ya shilingi 30 30 yale. Yanajaa tu. Alafu nakuletea mengine anakaa kwenye kabati, mengine anakaa kwenye mibeseni, mengine tunaweka kwenye friji, mengine mnalala nayo kitandani. Yaani mimi ninavyokuambia sitaki uteseke. Sitaki mtoto asije akazaliwa na kisirani kama cha kwako. Haya tulale mke wangu. Tulale.
Sasa hilo zoezi la embe nadhani limeshaisha. Kwa sasa inatakiwa upate zoezi lingine. Umesema kulala wala sijakukatalia, ila huwezi kulala kitandani. Unatakiwa ulale chini. Na sio ulale tu, ukorome ili mimi nijisikie amani. Ingia uvunguni huko unavokoroma mimi napata usingizi.
Ai ai ai. Hey. Hivi naomba nikuulize swali tu mke wangu. Kwani mimba ikija na kujaga na mdudu shetani ama? Unakuwa kama una maruani, yaani mimi ndio nashinda kukuelewa. Sasa nalala vipi chini wakati kitanda kikubwa hiki naweza nikalala upande wa huku au nalala upande wa huku? Yaani mimi nina kero gani kwako mpaka unilaze chini jamani? Mimi mtoto wa Nyangemba jamani. Mimi sipendi tuishi hivi mke wangu. Hata kama kweli mimba ndo tabia zake, lakini jamani, too much. Too much.
Unataka tena mizozo.
Basi mimi nimekubali nitalala chini. Ila tumuongezee basi hata mguu mtoto kidogo.
Hilo halina nafasi kwa sasa. Ndio maana nimekwambia tutaongea asubuhi.
Mimi nakuonea huruma mke wangu. Maana siku zako zilizokwenda kujifungua unaweza kushangaa unapigwa mikasi hivi hivi ukasema oh, mume wangu mimi alikuwa yuko bize, mume wangu alikuwa yuko bize. Lakini mimi sipendi upate operation mke wangu. Ili nafanya kukusaidia wewe tu. Usione labda mimi ndo nina shida sana. Ah ah, yani nakusaidia wewe usije ukapata mkasi. Maana siku yetu tumeenda pale kliniki, daktari alinisisitiza sana, mzingatie mkeo. Wewe mwenyewe ulimsikia kwa pembeni, mzingatie mkeo. Unajua kuzingatia nini? Sio kula. Kula na kula.
Aya. Ovyo mwili huu nishindwe mimi kwa nini leba? Lala huko. Aingia vizuri. Sio hivyo.
Kumbe je?
Koroma kama simba dume.
Jamani. Mimi kufanya nini mke wangu mimi? Mke wangu mimi nachoka sasa. Kama sijazaliwa na Nyangemba mimi aje. Nateseka mimi mke wangu. Kama kuzaa ndo kwanza mie aje. Kama kuzaa kwenye ndo huko jamani nimeshindwa mie. Baba sitaki kuitwa baba, wewe niitwe nani? Baba niitwe nani? Wewe bora niitwe baba, dunia imeisha yenyewe. Sasa bora siitwe baba, unaitwa mama. Sasa siku maembe unakula wewe, udongo unakula wewe, unapata ujauzito, unajifungua. Lakini shida mke wangu umelala. Hey. Chu chu chu. Mama Kijacho. Asante Mungu. Kuna rafiki yangu mmoja alinifundisha mama Kijacho akiwa mzito mzito sana asubiri alale. Ah, kanisumbua muda wote.
Naanza kumsumbua mie huyu, mbona leo atakesha. Asante, asante Godi, mke wangu.
Nasema kwetu, kwetu, mtani kwetu, kwetu.
Huu ni muda wa kazini mke wangu, na unaniambia kuna jambo unataka kuniambia. Sasa ni jambo gani hilo ambalo huwezi kusubiri jioni nikarudi ili tukalizungumza kwa uhuru zaidi?
Mume wangu, nimeona huu ni wakati sahihi sana kukueleza hili jambo. Nilikubali kuolewa na wewe ili nimlipizie kisasi ex wangu. Sasa ex wangu alikuwa na mwanamke mwingine, na huyu mwanamke ndio kisa cha kufanya mimi na yeye tuachane. Sasa yeye na huyu mwanamke wameachana, na juzi aliniomba tuonane. Kweli tukaonana na akaniomba msamaha, nikamsamehe pia. Hata hivyo mi bado nampenda
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndo wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu.
Alo, ndugu Elizabeth Mang'anyile, tumeona kimya wakati wote. Umeona ujumbe? Hujaweza kuona? Mwanzo kabisa nilikuambia kuwa kuna uzito wa mitandao, basi huo ujumbe utakuwa umeingia, lakini wewe hujauona. Sasa basi ningeweza kuomba tumrudishie kwanza ndugu mteja mwenzio salio lake, kwa sababu amedai kwamba atataka kumtumia mtoto wake pesa ya shuleni. Kwa hiyo msaidie, hiyo pesa itakapoingia kwenye akaunti yako utaitumia wewe kama ndugu mteja wetu mwaminifu, ha?
Nauza uza. Nauza samaki wabichi kamongo, sato, perege na mbono wa kubembelezea ndoa. Nauza uza. Nauza samaki wabichi kamongo, sato, perege na mbono wa kubembelezea ndoa. Jamani, mtaa huu, mtaa wetu, mtaani kwetu. Nauza uza. Nauza samaki kamongo, perege, mbono wa kubembelezea ndoa. Nauza uza samaki wabichi kamongo, sato, perege, mbono wa kubembelezea ndoa. Jamani majirani, mtoke nje, samaki wanapita. Hakuna samaki wengine zaidi ya hawa. Chumvi nyingi hapa na kuuzia samaki wabichi leo. Samaki hawaja China wako fresh kabisa, wa kubembelezea ndoa. Wanene wa kubembelezea ndoa.
na yeye ananipenda sana. Kwa hiyo mume wangu, ninachoomba kutoka kwako ni talaka yangu. Ndio sasa, sikutaki, sikutaki, namtaka ex wangu.
Siku ya kwanza nilipokuona ulikuwa na mima na sura yako iliyojawa huruma, nikakwambia nakupenda sana. Siku ya kwanza nilipokuona ulikuwa na mima na sura.
We baba, saizi umefuata nini asubuhi na mishombo yako? Unashindwa kwenda kufanya biashara mtaani, unaniletea hapa nyumbani. Hivi unanitaka nini we mume wangu? Unataka niendelee kutapika kila siku? Yaani ukiniona niko hivi sitapiki au nijisikie amani, si ndio?
Lakini mke wangu, mimi nimetoka feri na leo nimefanikiwa. Nimepata pelege, kamongo, sato, mbono, wote wapo. Yaani hapa kwa biashara leo imenona, alafu kwa bei rahisi. Samaki yenyewe lakini kwa upande wa kushoto ameanza kuchina, haina shida. Sasa nikasema narudi nyumbani ili mke wangu anauza maandazi pale. Na sasa itakuwa kashachemsha chai. Nitafute hata maandazi mawili, ninywe na chai, nikapambane. Unajua kazi zetu sisi kama mabilisi wa samaki. Tunazurura we. Unategemea nitaitwa pale, kila unapopita unaona watu kimya amekubundia. Lakini mimi nataka nikapambane ili nihakikishe niweke mazingira mazuri ya mtoto wangu anayekuja.
Yaani mume wangu, wewe si sikio la kufa halisikii dawa. Mimi mkeo namaanisha hiyo misamaki siitaki hapa nyumbani.
Okay, sasa nakutajia kodi zetu, utaambatanisha na namba zako za siri, alafu utabonyeza okay. Sawa sawa. Bonyeza 0 Dada, hujabonyeza kitufe chochote. Eh? Eh? Umeshituka eh? Nyo. Ah, mbwa mwenyewe. Mbwa mwenyewe. Mbwa mwenyewe. Eh. Ai ai. Ashituka hayo.
Kwanza haya maandazi nauza na chai nimeshachemsha ndani. Kama una pesa naomba nikuuzie shilingi 200 tu. Sitoi bure. Baba, kama huna katembeze. Yakibaki ndaza utakula. Hayakubaki baba kale unakokula.
Aje, aje, aje. Mke wangu, mie ndo nimetoa msingi wa maandazi hayo. Leo hii mimi nakwenda kupambana 11 alfajiri na mkia feri usiku mpaka saa 9 sijalala mie. Lakini 11 alfajiri nimekurupuka, nimeshindana kwenye mabasi huko kwenye madaladala, nimepigwa kiwiko mimi cha mdomo, nikasema sawa natafuta maisha. Nimekwenda huko narudi hapa na samaki. Unaniambia maandazi unaniuzia kweli? Huo msingi kama sijatoa mie kweli?
Na kushangaa sana mume wangu. Wanaume wenzio wanavyopata wanawake wajasiriamali wanafurahi sana nafsi zao kusuhuzika kwa sababu wanajua watapata mafanikio. Lakini wewe ndio kwanza unaumia. Mimi ni mchumi. Kwanza tambua, hii ni mimba, kinachokuja ni mtoto. Na mtoto ana mambo mengi, kuanzia nepi mpaka pampers. Inafuata awamu ya shule. Naanza kujijenga mapema katika biashara ndogo ndogo. Unataka nifanye nini? Yaani unataka nikae ndani tu kazi ya kula udongo na kula maembe mabichi? Mimi ni mwanamke ninayejitambua, mfanya biashara, sio maandazi tu. Mpaka biashara nyingine mimi nitafanya.
Hapa nina kazi. Mwanamke huyu mtu wa Kilwa huyu. Wanaongeaga hao.
Naona tena unaanza kunipanda kichwani. Mnenda bwana, mishombo yako nataka kunitapisha. Kwenda!
Sawa. Ila naomba uniombee dua kipenzi changu. Niombee dua niende nikauze wa samaki wasije wakachina huko.
Unataka kuniharibia mudi tu hapa. Nenda! Nenda. Nenda! Toka huko.
Wanene wakubembelezea ndoa Kamongo sato pelege na mbono leo wote ninao hapa. Wabichi
Kwetu, kwetu, kwetu.
Endelea.
Na baada ya kuniambia hivyo akasema anataka talaka yake. Sasa nashindwa kuelewa, nikasema ngoja nije kwako wewe mamangu, unaweza ukanisaidia juu ya hili.
Mbona hayaingii akilini mwangu hayo maneno yako? Kweli mwanangu, hujamkosea mke wako Modhe? Una uhakika unachokisema kweli? Mtu akadai talaka kwa mume wake aliyemuoa eti akarudiane na ex wake?
Wanene! Dada, vipi hapo wabichi leo?
Asante, mboga nishachukua.
Ah, ushachukua? Mbona kana kisilili kila mtaa ushachukua jamani? Leo nitauza au nitaenda kutengeneza supu hapa? Nyumbani hataki shombo. Wanene! Wakubembelezea ndoa. Sato pelege na mbono. Da. Tumetembea kutwa nzima eh. Hata samaki mmoja, hata samaki mmoja mtu kununua. Imekuwa ngumu sana siku ya leo.
Hapana mama, mimi siwezi kumkosea mke wangu. Nampenda sana na najitahidi kuepuka makosa madogo madogo dhidi yake.
Nimekuelewa mwanangu. Naomba nipe muda ili na yeye nimsikilize.
Asante mamangu.
Sawa. Niachie mimi hiyo kazi mwanangu.
Naamini litaisha.
Oa mbo chekelea. Si unajua wanangu siwaangushi. Hapa nyinyi mwenyewe mmetoka studio na mdogo Elisha, si unajua? Nimemforce kinoma yule mtoto. Oa, kumbe mtoto mdogo tu, si unajua zile pale. Mtoto mdogo tu. Oa, ngoma ile hapa. Nataka mnige maoni sasa. Hii hapa hii. Oa, chekelea.
Wewe mwana kataka umeme ananikatia
Oa, wanangu, aibu sasa msikie ngoma ile hapo. Chekelea, mbona mnaniangusha? Au mara tano. Oa, ngoma ile hapo.
Oh, mwanangu ngoma kali ujue.
Muhimu.
Unajua?
Muhimu.
Lakini umewatupa kando. Ukigusa shoti za moto, ushikiki kiroboto.
Assalamu alaikum ndugu zangu. Samanini sana kama nitakuwa nawakosea, lakini hili mnalolifanya sio jambo zuri. Mnaisikia hiyo adhana inaadhiniwa? Hapo ni watu wanaamrishwa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi huwa najitahidi kuwafata vijana wenzangu, twendeni tukaswali, twendeni tukamuombe Mungu, lakini mnaonyesha hamtaki kupita katika njia ninayopita mimi. Basi muogope hata adhana, kwa sababu mnapopiga kelele zenu, wapo wale ambao wanahitaji waisikie adhana ili wakamwabudu Mungu, wanashindwa kuisikia adhana kwa sababu ya kelele zenu nyinyi.
Da. Yaani samaki wamelainika. Lepete kama wamemendwa. Shachina hawa kia Mungu. Biashara changu ngumu hii. Biashara ngumu hii. Kama Mungu kalainika kama kamemendwa haki ya Mungu. Kama Mungu kalainika. Tangu asubuhi sijauza samaki mmoja. Mke wangu hataki samaki wabichi. Mke wangu anasema wote samaki wabichi wana shombo. Hawa ni watupe. Usiwatupe chumvi nyingi kwa maana nawapeleka wapi? Ningekuwa na wake wawili ningesema mimi basi nipeleke samaki kwa bi mdogo, bi mkubwa nimemshindwa. Muda wote gubu nyumbani sina amani. Lakini nikirudi bila hela pia changamoto. Utasikia tu mbwa tangu asubuhi hujarudi hata shilingi 100 nyekundu. Haya maisha haya. Kuna msemo wao wanasemaga chozi la samaki baharini. Mimi hili chozi na mili ya samaki njiani, haki ya Mungu. Acha nikomae kipa hapo. Nauza samaki wabichi. Kama uko sana peleke na bwana. Wako bebelezea sana. Hata dunia huruma nikiwa naita kunalia. Nauza samaki.
Nasema kwetu kwetu mtani.
Unasikia shehe? Inakuwa ni ngumu sana kumwamini mtu mwenye kipara alafu aje kunisuka mimi dread zangu. Unajua wewe ushaongea sana propaganda, ushaongea sana bombo ngafu, sawa? Alafu sisi tumekaa hapa maskani, sio kwamba tunapenda, tuna stress na maisha yetu, sawa? Tunafikiria maisha yetu, maisha yenyewe magumu, unajua, sawa bwana. Kwa sisi tushakuelewa, wewe fanya maisha yako.
Ni sawa, lakini wewe kijana, akili zako hazina akili. Ndio maana unaamini kwamba wewe una akili, lakini hujawahi kuziona. Ndugu zangu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Yauma yafiru almar'u min ahihi wa ummihi wa abi, itafika siku ambayo kila mmoja atakuwa anamkimbia mtu wake na baba anamkimbia mtoto wake. Siku hiyo mtakimbizana. Wewe leo unaongea hivyo utamkimbia huyu bwana. Tuogopeni sana hiyo siku. Welcome to Customer Care. For English press 1, kwa Kiswahili bonyeza 2.
Wewe wanangu, mbona mmetula? Inamaanisha maneno aliyoongea ustazi yamewaingia akilini, si ndio? Mbona mmekaa kinyonge?
Hamna mjomba, unajua omboi mwenyewe alikuwa anahubiri hapo, unajua. Oa sikieni. Sisi ni wahuni lakini inabidi tumuogope Mungu. Sasa mwanangu unaogopa kudanja kweli ya?
Omboi, sisi wauni hatuongeagi sana. Tunasema hivi, lamba lamba miguu shikandala uondoke.
Imeisha hiyo.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu.
Baada ya kumuita mke wake, majibu hayo ndio alionipa. Nikaona sasa hili swala zito, mwanangu, siwezi peke yangu, na nichanganya. Nikasema ngoja nimwite kakake, tushauriane tunafanyaje ili tumsaidie ndugu yako.
Umepatia kwa kuniita mie ambaye nina akili timamu, akili za maisha, umepatia mama. Unajua Moses anajifanya msomi sana, na usomi wake ndio umempelekea kaingia cha kike, kwa sababu mie mwenzake nimetafuta mwanamke aliyekuwa bora, mwanamke mwenye maadili. Baba yake yule unavyoambiwa huko Kilwa ni shekhe. Yule mimi nilikutana naye nilivyoenda Kilwa. Kule Kilwa nikafanya research kwamba nitampata vipi na nini. Nikapata wazo la kusema nijifanye nanunua nazi kwa sababu babake ana mashamba ya nazi eka 3.
Nikasema ngoja ninunue nazi, lakini alikuwa ni mtu mmoja ana maadili ya Kiislamu, ni mtu ambaye anajitanda, ni mtu ambaye hana mambo ya kiunihuni. Nikasema safi, ndio maana nikaoa mpaka hivi kanibebea ujauzito mwaka wa 3 huu mama. Lakini yule anachukua wanawake wa klabu, anajifanya msomi sana, anakwenda Small Planet pale, mwanamke kavaa kinguo kama anatoka kulala, sawa. Yeye anatoka naye anaelekea nyumbani kwake, kakaa siku mbili tatu, penzi paja, anataka kuoa. Ndio hilo tatizo limetokea. Mtu hawezi kusema kwamba eti mume wangu kaa pembeni, nataka nirudi kwa ex wangu. Ana wazimu? Mwanda wazimu? We kaa kwa amani. Mama, nakujua una pressure. Sasa huyu Moses asitaki kukutia pressure akakuua, bado nakuhitaji Nyangemba. Bado nakupenda mama yangu. Mimi nitazungumza na huyu mpuuzi. Yaani nitajaribu kumuelewesha wanawake jinsi walivyo na anatakiwa afanye nini ili aishi nao vizuri. Nadhani atanielewa. Kwa hiyo wewe kaa kwa kuupoza moyo wako, usiwe na mawazo mama.
Ni kweli mwanangu, msaidie ndugu yako. Pilika pilika hizi siziwezi tena mimi sasa hivi.
Ah, sawa sawa basi. Mimi nitaongea naye. Wewe usiwe na pressure mama. Sawa?
Haya, vipi na nyinyi mnaendeleaje huko?
Ah, mkweo wa jambo. Lakini shida ya mkweo ipo sehemu moja tu. Jana usiku wa manane ananiagiza mimi nikatafute embe mbichi. Sasa mimi embe mbichi naipatia wapi? Nikasema ingekuwa kijijini ningesema chowe mikotakota nikapoposhwe maembe dodo. Haya huku mjini napata wapi embe? Basi nilipuyanga mamangu kama ibilisi usiku kucha. Nikachezea kupata ngumi hiyo kwa kuna baba mmoja huyo anapokuambia wewe acha nitakuja kuhalisia siku nyingine maana jambo lenyewe la aibu. Nimechezea ngumi. Mwisho wa siku embe nimekosa, nimerudi nyumbani tena mifoko, nakwambia nafokewa. Wewe mpaka sasa hivi mwanaume wewe kuja na embe mshenzi mbwa wewe. Nikasema nikachukua shuka nenda kulala, nikapigwa konde la mgongo. Nikasema jamani leo nauliwa. Nikasema nikaenda kulala chini ya kitanda. Mimi mama nimelala chini ya kitanda mpaka asubuhi. 11 naenda feli kuchukua samaki. Huyo uzito wake ule unampeleka wapi?
Hayo ya kawaida mwanangu. Nakumbuka kipindi hicho wakati nina ujauzito kwako wewe mwanangu. Nilisumbuka sana. Sina nilichokuwa nakula, chunga tu. Baba yako anahangaika kutafuta chunga.
Uongo, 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 uongo. Mama hata kama kweli mama asemi kuambiwa yeye ni muongo. Katika hili au umenipanga bi mkubwa. Chunga, unajua chunga uchungu wake we mama wewe. Aya. Hebu kula buku hili. Sawa?
Asante mwanangu.
Hiyo 1000 katafute nyanya, mafuta ya kula, tembele lipo pale, chuma, songa ugali mama. Acha kunidanganya umri huu, mtu mzima tena mimi nakomaa sasa hivi. Watangoneshe mvi.
Haya, msalimie mkwe wangu.
Haya haya mama.
Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Kuna vituko kibao mtaani kwetu, wajinga ndio wao mtaani kwetu. Oh, nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao, hatuangalii sura, si kwetu msingi kalio.